Alafu nisaidie kuinua mikono yako miwili juu. Piga makofi na vigelegele tunapomkaribisha Pastor Patrick. Piga makofi kwake wakati anakuja namna hii. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi. Haleluya. Pastor, karibu sana mtumishi wa Mungu. Lile ambalo Bwana ameweka ndani yako tafadhali ushare na sisi. Mtumishi wa Mungu, angalia mic ya mchungaji asipate nayo shida. Haleluya. Lakini kama iko sawa utaniambia nimpe hii. Sawa sawa. Pastor, tano hii hapa. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba pamoja na mama kuendelea kutulea vizuri. Mungu awabariki sana baba zetu, mama. Tatupelekea salamu kwa mama kwamba tunampenda. Ninajua mafuta hayo mama anayachochea. Haleluya. Mungu awabariki viongozi, wachungaji wa mahali hapa. Mungu awabariki sana viongozi mbalimbali, viongozi wa praise team, viongozi wa kwaya, viongozi wa maombi, dara zote. Mungu awabariki. Mungu akubariki pia na wewe uliyefika siku ya leo kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Najisikia furaha sana kusimama mbele yako kwa sababu ni neema. Haleluya. Kusimama mbele ya watumishi wa Mungu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu wengi wapo katikati yetu, lakini Mungu imempendeza nisimame mbele yako. Basi naomba tushirikiane tu kile ambacho Mungu anataka tufundishwe jioni ya leo. Jua kabisa Mungu anataka ufahamu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi siku ya leo tutakuwa tuna kichwa cha somo ambao Mungu amenipa somo hili. Kama unaandika, kama tulivyotangaziwa tuwe tunaandika, unaweza ukaandika kwa ajili ya kujikumbusha na kupitia baadaye ukitulia. Kichwa cha somo kinasema punda aliyedharauliwa Bethfage aliingia Yerusalemu kwa heshima. Haleluya. Punda aliyedharauliwa Bethfage aliingia Yerusalemu kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ili somo nimepewa na Mungu kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya kila mtu ambaye anajua nini maana ya punda. Haleluya. Kwa nini Mungu amenipa jina, kichwa cha somo kinaitwa punda aliyedharauliwa Bethfage aliingia Yerusalemu kwa heshima. Aliingia Yerusalemu kwa heshima. Kule Bethfage alikuwa hana heshima. Tusome kwanza andiko alafu ndipo tuendelee. Fungua kitabu cha Mathayo 21 sura ya kwanza, tutasoma mistari kadhaa alafu tutaenda tukulichambua kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Mstari wa 6, wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakawaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya mti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Mstari wa 10 na wa mwisho, hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakasema, Ni nani huyu? Tuombe. Mtakatifu Mungu aliye hai, ninakushukuru. Asante kwa ujumbe wako ambao Mungu umetupa jioni ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Mungu, ninakutukuza kwa sababu matendo yako ni ya ajabu mno. Na saa hii Mtakatifu, ninaomba kaachilie neema yako na nguvu yako. Roho Mtakatifu, tufundishe tunapoenda kujifunza neno hili, na kila mmoja Bwana kajue kile ambacho umekusudia juu ya somo hili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Haleluya. Biblia inasema hata walipokaribia mji wa Bethfage, Biblia inatueleza kwamba Yesu alisimama mahali akawatuma wanafunzi wake wawili, akasema, shikeni njia muendee ule mji unaowakabili. Ule mji unaowakabili ni mji ambao uko mbele yao, kwamba washike njia waende mpaka ule mji ulio mbele yao. Alafu pale kuna kitu aliwatuma kwamba mtamuona punda na mwanapunda wamefungwa. Haleluya. Punda na mwanapunda wamefungwa, wamefungwa kwenye mti. Maana ya kwamba kufungwa ni kuwekewa kizuizi cha kutokwenda mbali na maeneo yale. Haleluya. Walikuwa wamefungwa kwenye mti, kwamba mkiwaona wale punda wafungueni mniletee. Lakini alijua kabisa ya kwamba wale punda kuna watu waliowafunga pale. Akasema basi kama kuna watu watakuja kuwauliza kwamba kwa nini mnawafungua, muambie kwamba Bwana ana haja nao. Yesu aliwapa hiyo assignment, aliwapa kibali cha kwenda kuwaambia wale watu kwamba hawa punda Yesu ana haja nao. Kwa hiyo wewe ruhusu tu tuende nao, alafu tutawarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anawaambia wanafunzi wake, alijua kabisa ya kwamba ile ni punda na imefungwa nje ya mji, haina uhuru wa kutembea eneo lile, na kuna watu ambao waliifunga ile punda na mwanapunda, wako mahali ya maeneo ya pale wakisubiri kwa wakati wao wawachukue wale punda wawatumie wanavyotaka wao. Lakini kwa sababu Yesu alijua kwamba mimi naingia kwenye mji wa Yerusalemu, sina kitu cha kusafiria kuingia pale, na kwa sababu alikuwa anatembea, of course angetembea kwa miguu mpaka kuingia Yerusalemu, lakini akaona hana sababu ya kuingia kwa miguu Yerusalemu wakati kuna punda yuko pale anaweza akambeba. Haleluya. Hapa tunajifunza kitu gani kwa eneo hili la punda? Hebu tumwangalie punda kwanza. Kwa nini Yesu alimchagua punda badala ya kuchagua farasi? Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna magari, kipindi hicho kulikuwa hakuna usafiri wa aina yoyote zaidi ya punda, farasi. Na hao punda na farasi wanaweza kafungwa kwenye nira moja, alafu wakavuta kama kitu kama chenye magurudumu mawili, alafu akakaa mfalme pale, akaingia, akasafiri, akaenda mahali popote. Lakini Yesu aliwaelekeza walete punda na mwanapunda. Na yule punda na mwanapunda walipofika kwa Yesu, kilichofanyika ni kwamba Yesu alikaa juu ya punda. Haleluya. Yesu hakukaa kwenye lile tela ambalo linavutwa na punda wawili, bali alikaa kwa punda, juu ya punda, alafu akawa anaanza safari, anaelekea kule alikokuwa anaelekea Yerusalemu. Haya, hapa punda huyu tunamwangalia punda. Kwa nini Yesu alimchagua punda? Alimchagua punda kwa sababu punda na sifa kuu tatu. Haleluya. Punda ana sifa kuu tatu. Najua anazo zaidi ya tatu, lakini tutapitia tatu tu ambazo zilimfanya Yesu amchague punda. Sifa ya kwanza ya punda, sifa ya kwanza ya punda ni mvumilivu. Haleluya. Sifa ya kwanza ya punda ni mvumilivu. Hata kama punda atatembea kiumbali wa kiasi gani, hata kama atafanya kazi gani ngumu, hata kama atabeba mzigo gani mzito, punda hawezi kulalamika. Punda ataenda kwa sababu ya uongozi wa yule anayeipeleka ile punda anakoelekea. Hawezi kukataa. Biblia, watu wanasema, Waswahili wanasema punda afe mzigo ufike. Maana yake anavumilia kiasi cha kufa, lakini mzigo wako lazima ufanye nini? Ufike. Haleluya. Ndiyo sifa ya kwanza ya punda.
Sifa ya punda ya pili, ana nguvu. Sifa ya pili ya punda, ana nguvu. Yesu alipomtazama, akamtazama punda, akaona huyu punda anaweza akanibeba mimi na asichoke hata nikafika pale. Atanibeba kwa uzito wangu wowote, bila kujali nimevaa na manguo gani, ninabeba nini, kuna nini ambacho ninacho, atanibeba tu mpaka kuniingiza Yerusalemu. Haleluya. Hiyo ni sifa ya pili ya punda, ana nguvu. Sifa ya tatu ya punda ambayo nitaishia mimi leo, najua kuna walimu wengi wanajua kuna sifa nyingi, lakini mimi Mungu amenifunulia hii sifa nyingine ya tatu. Sifa ya tatu ya punda ni mpole au mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa hii ya punda ni mpole au mnyenyekevu. Yaani yeye yuko tayari kwenda popote unapotaka kwenda, yuko tayari kupelekwa unavyotaka, hajawahi kupigizana kelele. Yeye ukimwambia fanya hiki ataenda tu, hata kama kwa viboko hatarudishia, japokuwa na nguvu ya kukupiga teke hawezi kukurudishia, ataenda. Ni mpole, ni mnyenyekevu sana, anakubali kile ambacho wewe unamwelekeza kufanya. Hiyo ndiyo sifa ya tatu ya punda. Bwana asifiwe sana. Hivyo vitu vitatu vikamfanya punda atume wajumbe wanafunzi wake wawili ya kwamba nendeni, shikeni njia mpaka mji mtakao ukabili hapo mbele. Huyo punda na mwanapunda mniletee, mkisha niletea mimi nifanye safari kupitia huyo punda, kwa sababu pasipo huyu punda siwezi kuingia pale. Hapa tukimwangalia punda alikuwa amewekwa nje ya mji, amefungwa. Pamoja na sifa hizi tatu alizokuwa nazo huyu punda, lakini alikuwa nje ya mji, alafu alikuwa amefungwa, hana uwezo wa kujifungua, hana uwezo wa kutoka eneo lile. Na kuna watu ambao walimuona unyenyekevu alionao, waliona nguvu alizonazo, waliona uvumilivu alionao, wakamchukua kwa vile alivyonavyo, wakamfunga sehemu, kwa sababu nao pia wanataka kumtumia. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kuna mtu anajiuliza, sasa mbona unatuelezea punda punda? Kwani maana yake ni nini? Maana punda ni nini? Haleluya. Tunazungumza punda kwa sababu ndiye aliyembeba Yesu kuingia Yerusalemu. Huyu punda alikuwa ni mnyama kama tunavyozungumza leo, ni mnyama punda. Lakini huyu punda kwa tafsiri ya kawaida ambayo hata wengi wanaelewa kwamba punda kazi yake ni kubeba mizigo, punda kazi yake ni kukaa nje ya mji, punda kazi yake ni kuto kuheshimika, hawezi kusogea mbele za watu, hawezi kukaa jirani na watu wengi. Punda ni mnyama ambaye ni wa kubeba mizigo, ni wa kufanya kazi za nje, hatakiwi kuwepo katikati ya watu. Kipindi hicho ukiangalia waliokuwa wanasafiri kwenda mahali popote, walikuwa hawatumii punda zaidi, walikuwa wanatumia farasi, walikuwa wanatumia ngamia. Bwana Yesu asifiwe. Farasi ndio ilikuwa usafiri ambao ni mzuri, ambao ni wa kitajiri. Akionekana mtu amepanda farasi anasafiri, watamheshimu, lakini sio mtu ambaye amepanda punda alafu wakamheshimu. Haleluya. Punda hakuwa na level moja na farasi. Punda alikuwa level yake ni ya chini, alafu farasi level yake ni ya juu. Kwa hiyo Yesu akamuona punda, pamoja na kwamba alikuwa na uwezo wa kumwambia niletee farasi hapa niingie kama mfalme Yerusalemu nikiwa nimempanda farasi, lakini yeye akasema niletee punda na mwanapunda waliofungwa katika mji mtakaokabili, alafu huyo mimi ndiye nitakayempanda niingie naye Yerusalemu. Nataka kuzungumza kwa habari ya kanisa. Nazungumza kwa habari ya watu waliookoka. Wokovu haukuwa wa ulimwengu. Wokovu ulikuwa wa Israeli. Yesu alishuka kulikomboa taifa la Israeli. Mungu mwenyewe alikomboa taifa la Israeli Misri. Alikuwa na mpango wa kulikomboa taifa la Israeli tu peke yake. Alafu kulikomboa ile taifa liishi, litoke katika utumwa, litoke utumwani, lirudi kwenye taifa lao, lisimame kama taifa lake, taifa la Mungu lililoteule.
Lakini baada ya kuikataa neema, hawa Wayahudi, ndipo Bwana akaamua kutoka kwenda nje kuipeleka neema kwa wasiostahili. Haleluya. Hapa ndipo tunapopata neema ya wokovu, wale ambao hatukustahili kupata neema ya wokovu. Hata wokovu ulio nao ni kwa sababu Waisraeli au Wayahudi walikataa ile neema, ndipo na sisi tukaipokea neema tusiostahili. Ndio maana nasema kuna vitu viwili, kuna farasi alafu kuna punda. Punda ni sisi ambao hatukustahili, lakini huyu farasi ndio wale ambao walikuwa wanastahili. Lakini siku ambapo Yesu anaingia Yerusalemu, kwa sababu alijua wamenikataa mimi na mimi sitakubali kuwabembeleza wao, nitawachukua hawa ambao hawanitaki, alafu niingie nao kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninazungumzia habari ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Huyu punda wakati yuko nje ya mji alikuwa amezaraulika sana. Huyu punda alikuwa hana thamani kabisa. Huyu punda alikuwa amepimiwa na mipaka ya kula kwake. Huyu punda alikuwa na mipaka ya kutembelea kwake. Alikuwa na kipimo cha kuishia kwa sababu alikuwa amefungwa. Kifungo kilichokuwepo pale ni kifungo cha kutokuwa na uhuru wa kwenda mbali na eneo alilonalo. Alikuwa anazunguka maeneo waliomfungia, alafu wakati huo kuna wale waliomfunga wako jirani, ili atakayekwenda kumfungulia yule awe na maelezo ya kutosha, na hayo maelezo yawe yana maana. Kama hakuna maelezo ya kutosha, wasingeruhusu kumfungua punda. Yesu anatuma wanafunzi wake, shikeni njia muende mkaukabili ule mji. Wakati yuko pale, Yesu aliona kuna punda wanateseka. Nataka nizungumze habari za watu ambao yamkini kweli wanamjua Kristo, lakini kuna vifungo vimewafunga, hawana pa kuenda, hawana pa kugeukia, hawana cha kufanya. Lakini Bwana anasema shikeni njia mkamfungue, mniletee. Watu wakiuliza, sema hivi, Bwana ana haja nao. Wakati hii Jumamosi tunaingia mtaani, nataka nizungumze na wainjilisti kwanza. Wakati tunaingia mtaani hapa, tunaingia sasa, tumetumwa na Yesu kwenda tuwakute watu waliofungwa na roho fulani, wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na maagano, wamefungwa na roho za kuzimu, wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na mateso. Hapo Yesu anasema mfungueni. Alafu mkishamfungua, kama kuna mtu atabisha, muambie hivi ya kwamba Yesu ana haja naye. Kwa hiyo atakapoingia, anasema atakaporuhusu kuja naye, alafu tutamrudisha. Sikiliza nikwambie, Biblia hatusomi hapa ya kwamba kuna siku yule punda alirudishwa pale kwenye mti. Hakuna andiko linalothibitisha kwamba Yesu alimrudisha tena punda kwenye ule mti. Bali tunachokiona kwamba alisema akiwauliza mseme kwamba Bwana ana haja naye, lakini baadaye atamrudisha. Lakini hatuoni kurudi. Kwa sababu gani? Tunajua kwamba baada ya kutoka na Yesu, kuingia na Yesu Yerusalemu, basi heshima ya yule punda aliwekewa mazingira mazuri kwa sababu amembeba mfalme. Wako watu leo wanakudharau, wako watu leo wanakubeza, wako watu leo wanakuona huna maana, wako watu leo wanakuona hufai, wako watu leo wanakuona si chochote kwa sababu uko hivyo. Lakini nasema hivi, madam ndani yako yuko Yesu, ipo siku watakuheshimu tu, iko siku watakuheshimu kwa sababu wanakuona hauna maana, kwa sababu uko ulivyo hivyo. Ipo siku Yesu atafanya kitu ndani yako hata wao watashindwa kuamini. Huyu sio punda tuliyemuona pale, huyu sio mtumishi wa Mungu tunayemuonaga pale anahubiri mtaani, huyu sio mtumishi wa Mungu ambaye anaimbaga imbaga tu hovyo hovyo. Lakini siku hiyo watakupigia kelele, watashangilia, watawasifu na wewe kila mmoja atatamani kusogea mbele yako. Haleluya. Punda wakati amefika mbele za Yesu, alivyofika tu mbele za Yesu, cha kwanza hakusema Yesu tandikeni, wao wakaanza kutandika nguo zao juu ya punda. Cha pili, mavazi yao wakaanza kutandika juu ya njia anakoelekea Yesu. Nataka kusema nini hapa? Kwamba aliyekuwa anatembea pale chini sio Yesu. Aliyekuwa anatembea pale chini anakanyaga zile nguo na matawi ni punda. Kwa hiyo wewe ukiwa na Yesu ndani yako, watakuwekea mazingira mazuri ya kupita, pamoja na kwamba walikudharau kule, lakini Yesu akikaa ndani yako sawa sawa atakupa huduma. Akishakupa huduma, watakupokea airport, watakupokea na magari mazuri, watu watakushangilia, pamoja na kwamba jana walikubeza, lakini siku Bwana amefanya jambo, waliokudharau jana kesho atakusalimia kwa heshima. Haleluya. Yaani nataka nijifunze kitu kuhusiana na huyu punda. Punda alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mpole. Tunajifunza nini? Kwamba pamoja na kwamba alikuwa amefungwa pale kwenye mti, alikuwa amefungwa, mazingira yake ni yale yale, haendi mbali na pale, lakini alinyenyekea. Alijua ya kwamba hata kama leo sina kitu, hata kama leo nimepimiwa vipimo vichache tu vya kutawala eneo hili inatosha, lakini ninamjua Mgalilaya ya kwamba iko siku itatokea hiyo neema. Ilipotokea hiyo neema akaitwa. Alipoitwa akambeba Kristo. Alipombeba Kristo akatoka naye. Alipotoka naye ilikuwa tofauti na mwanzo, mipaka ikaongezeka. Alafu wakaanza kumtandikia nguo. Punda asiyekuwa na mavazi akavaa nguo, cha kwanza wakampa heshima ya nguo. Cha pili, punda aliyekuwa hawezi kutembea juu ya nguo wakamtandikia nguo, akapita juu ya carpet. Pale ambapo watu wanakudharau ndipo Mungu anafanya. Pale ambapo watu wamekukataa ndipo Mungu anakuchukua. Pale ambapo watu wanakuona ufai ndipo Mungu anaona unafaa. Pale ambapo watu wanakutoa nje ya mji ndipo Mungu anakupeleka mjini. Maana alikuwa kwenye kijiji kinachokabili, lakini siku hiyo akasema mleteni kwangu, alafu akaingia naye mjini Yerusalemu. Hakuangalia mazingira, ila alichokiangalia kwamba huyu punda wanaona na hafai, lakini leo mimi naona nafaa. Wanamtupa nje, wanaona hana maana, lakini mimi naona na maana. Wanamuacha nje ya mji, mimi nampeleka mjini. Sikiliza nikwambie, watu wanakukataa, watu wanakuona ufai, watu wamekubeza, unapitia mambo mpaka watu wanaona hana thamani tena, lakini Yesu anakupenda hivyo ulivyo. Akiingia kwako atakupeleka viwango vingine, atakupeleka viwango vya juu. Anayejua ujumbe huu unagusa maisha yake, amshangilie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Sikiliza nikwambie, unyenyekevu kwenye huduma ndio utakaofanya wewe uvikwe vazi. Unyenyekevu kwenye kazi unayoyafanya ndiye itakayokufanya wewe uheshimiwe, kwa sababu unyenyekevu wa punda ndio uliompa kibali hata Mungu Yesu mwenyewe akaona kwamba huyu punda nafaa. Unyenyekevu. Jambo la pili ambalo Mungu Yesu aliona kwamba linafaa, hili jambo ambalo ni ye ana nguvu, ana nguvu, nguvu ya kufanya kazi kwa uaminifu kabisa. Fanya kazi kwa nguvu, tenda kazi kwa nguvu. Haijalishi kazi yako ni ipi, lakini ifanye kwa nguvu. Haijalishi mipango unayopanga ikoje, midogo kiasi gani, lakini fanya kwa nguvu na juhudi. Hata kama ni huduma, fanya huduma kwa nguvu zako zote bila kuangalia kipato unachopata, ili mradi tu umeamua kufanya kazi kwa kazi hiyo, fanya kwa nguvu zote. Fanya kwa nguvu, maana yake uchanganya na juhudi. Haleluya. Hivyo vitu ndivyo vitakavyokupandisha viwango vya heshima yako, kwa sababu ukifanya kazi kwa nguvu vizuri, hakuna atakayeshindwa kuchukua kukuajiri kwenye ofisi nzuri. Hakuna atakayekataa kukupa ajira wewe. Ninajua ya kwamba kinachofanya watu hawapati nafasi nzuri ni kwa sababu ya kufanya kazi kwa ulegevu, ni kufanya kazi kichovu. Hakuna mtu atakayekukubali ufanye kazi yake, kwa sababu anajua ukikuchukua hautamsaidia. Anataka ni giant, ni jitu lenye nguvu litakalomsaidia kwenye eneo ambalo anaona yeye hawezi. Hapo ndipo ninapompenda Yesu. Akasema nikimchukua farasi huyu ana heshima, na hao Wayahudi wataniona kwamba mimi nastahili, nataka heshima. Mimi sitaki heshima, ila nataka hawa watu waliowadharau wawaone wana heshima. Si mimi sitaki heshima kwao, kwa sababu Yesu amebeba heshima zote. Alikuja kuwachukua hao waliodharaulika, awaonyeshe Wayahudi kwamba hao mliowadharau ndio wenye heshima kuliko nyinyi. Haleluya.
Kama punda aliheshimika mbele za Wayahudi, kama punda waliomweka nje ya mji alitandikiwa sehemu ya kupita, kama punda ambaye alikuwa nje ya mji amefungwa akafunikwa na mavazi mazuri. Je, wewe mwana wa Mungu, je, wewe uliyeitwa, je, wewe uliyeumbwa kwa sura ya Mungu, isi zaidi sana zaidi ya punda? Nataka nikwambie hivi ya kwamba kama punda alikuwa amedharaulika Bethfage, akaingia Yerusalemu kwa heshima, na wewe kama kuna siku walikudharau, siku moja watakuona unaingia supermarket kwa heshima. Hata wewe watakuona siku moja unaonekana kwenye runinga, watakuheshimu. Wanasema aliyekudharau msalimie, atakusalimia. Lakini mimi niko tofauti kidogo hapa. Aliyekudharau leo, mwambie kupige picha jinsi ulivyo, alafu tusubiri wakati wa Bwana. Haleluya. Leo wanakuona choka mbaya, wanakuona hufai, wanakuona huna maana, wanakuona huyu binti wa namna gani, wanakuona huyu baba wa namna gani, wanakuona huyu kijana wa namna gani, wanakuona huyu mama wa namna gani. Wewe sema hii picha unayoiona leo ni ya kitambo kidogo tu. Mimi nakwambia hivi, sivyo kama ulivyo unavyonifikiria wewe. Jinsi anavyonifikiria Bwana Yesu ni tofauti sana na unavyonifikiria wewe. Bwana Yesu anataka kuniheshimisha, ndio maana ameniacha hapa kwanza, ili siku moja pale ambapo wewe utakuwa unampokea mfalme na bila kujua mfalme amekuja na nani, hapo ndipo utakuja kuuliza kwamba kumbe mfalme leo ameambatana na yule tuliyemdharau. Walimuona punda ana maana yuko nje ya mti, wakamkataa, nao wakawa wanasikia habari za Yesu. Lakini Yesu akasema hivi ya kwamba wao wanajua mimi nitawajia na farasi, lakini leo ninakuja na kile ambacho wao wamekidharau, hicho ndicho naingia nacho pale. Nataka nisikie habari za mtu mmoja ambaye anasema ya kwamba mimi kwa kweli nimekataliwa, mimi kwa kweli nimebezwa, mimi katika familia nimetengwa, mimi katika familia wananiona sina maana. Nasema ndugu yangu, acha nikutie moyo. Kama Yesu alimkumbuka punda aliyefungwa pale nje ya mji, wewe ni zaidi ya punda, wewe ni zaidi ya wale waliowakataa. Nataka nikwambie, wakati wa Bwana upo, wakati wa kupokea ni sasa, wakati wa kufunguliwa ni sasa. Hata kama wao wanakataa, lakini Yesu hajakukataa. Hata kama wao hawakukubali, lakini Yesu anakukubali. Hata kama wao wanakuona ufai, lakini Yesu anaona unafaa. Haijalishi muonekano wako, huo sio issue. Yesu anachoangalia ndani yako, umembeba. Punda alikuwa akitembea, mipaka yake imefunga, anatembea mipaka yake ina muda, akienda hapa. Manake alipokuwa amefungiwa punda, manake hata chakula alichokuwa nakula, majani aliyokuwa nakula punda ni ya kuzunguka ule mti. Maeneo yale alikuwa anazunguka pale, hana mipaka ya kwenda mbali na pale. Amepimiwa kipimo kwamba hii kamba itaishia pale. Waswahili wanasema urefu wa kamba yako, mbuzi atakula kulingana na urefu wa kamba yake. Na aliyefunga ile kamba alipima, aliyofunga wale punda alipima ile kamba kwamba hii kamba itaishia pale. Kwa hiyo hawa wote watakuwa wanaishia hapa. Kigezo cha kwamba ninamsaidia huyu punda asipotee, lakini hicho sio kigezo cha kukusaidia usipotee, ni kigezo cha kufanya wewe usifanikiwe. Nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho, wachawi na waganga wanajua kabisa wakikuachia wewe una mafanikio makubwa. Wanajua kabisa wakikuachia gap wewe unatoboa, unafanikiwa sana. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakufunga, ufahamu wako unafungwa, kiroho chako kinafungwa, huduma yako inafungwa, kazi yako inafungwa, nyota yako inafungwa, ili wewe wao wanakumonita kwamba yuko pale, hawezi kuondoka pale. Ukitaka kuongezeka kidogo, kamba inakurudisha, maana tayari uko kifungoni. Haleluya.
Kifungo katika ulimwengu wa roho watu wengi hawaelewi, lakini ni kifungo kibaya kuliko kifungo cha hali ya kawaida. Kifungo cha hali ya kawaida, atakuja ndugu yako, atakuja rafiki yako, atakuwekea mdhamana, utatoka. Lakini kifungo cha ulimwengu wa roho unahitaji Yesu, unahitaji Yesu kupita kawaida, kwa sababu Yesu ndiye anayejua kifungo chako. Unafanya kitu hakiendelei, unafanya mambo hayaendi, kila unachokipanga hakipangiki. Una mikakati, mwezi wa kwanza ule una daftari umeliorodhesha kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Hata kwenye maombi yako kila siku unaomba nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini kila miezi inapozidi kwenda hakuna hata moja unalofanikisha, hakuna hata jambo linalofanikiwa. Unajiuliza ni nini hiki? Huwezi kujua. Katika ulimwengu wa roho kuna mahali ambapo shetani amekamata alafu amekufunga, hauwezi kutoboa. Unamhitaji Yesu. Huyo Yesu tunaizungumza sio kwenye picha, tunazungumza Yesu aliye hai akiingia ndani yako ili abadilishe hivyo vifungo, afungue fungue hivyo vifungo, akufungulie. Hata kama shetani atainuka kinyume, atakenua meno, atakuja ana hasira, anasema mnampeleka wapi huyu? Wewe waambie hivi, huyu Bwana ana haja naye, Bwana anataka kumtumia, Bwana anataka amiliki, Bwana anataka tawale, Bwana anataka ahudumu madhabahuni pake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu punda aliyekuwa amedharaulika, tunakuja kuona hapa alipofika kwa Bwana Yesu wakaanza kushangilia. Nasema hivi, waliomfunga pale, maana Biblia anasema walipokaribia akawatuma akasema nendeni katika kijiji kinachowakabili. Maana yake kile kijiji walikuwa na taarifa kwamba Yesu anakuja. Kwa hiyo kama wana taarifa kwamba Yesu anakuja, maana yake na wao walienda kumpokea ili kumpokea huyo mfalme. Lakini punda walimwacha kule na wachungaji wachache ambao walikuwa walinzi wanalinda. Baada ya kumfikisha pale, wale watu walikuwepo naamini. Kwa hiyo wanapomfunika yule punda waliomdharau waliona. Kwa hiyo nataka nikwambie, heshima yako inapokuja kupewa, unapokuja kupewa heshima yako, watakuwa wanakutazama. Heshima yako watakuwa wanakutazama unapopandishwa viwango vya uchumi, watakuwa wanakutazama unapopandishwa viwango ya kifedha, watakuwa wanatazama kila hatua ya mafanikio yako. Hakuna hata mmoja ambaye atakuwa mbali na wewe. Kila mmoja atakuwa naona viwango vyako vinavyoongezeka, kwamba jana tulimdharau, lakini leo tunaona anapobarikiwa, lakini leo tunaona amebadilisha gari, lakini leo tunaona amejenga nyumba, lakini leo tunaona ameolewa. Kuna wengine wanasema hataolewa, amefungwa. Nasema nakwambia hivi, hayo ni maneno ya wanadamu, lakini Yesu anakupa mme mzuri. Wengine wataona kabisa, wanasema hatavaa shera. Nasema hivi, ni maneno yao, lakini maneno ya Bwana, shera lako na saizi yako viko dukani, utavaa. Kuna wengine wanasema huyu kijana hataoa. Nasema ni maneno yao. Nakwambia hayo ni maneno yao. Maneno ya Bwana ni kwamba lazima wewe uvae suti, upige stepu, ule pilau, ukae na mmeo mke wako. Hayo ni maneno ya Bwana. Maneno ya wanadamu anasema huyu ataishia nyumba ya kupanga. Hayo ni maneno ya wanadamu, lakini maneno ya Bwana, Bwana anasema utajenga, maana amesema yeye utatawala na kumiliki falme na mamlaka, na Bwana amekupa utawala. Joshua akaambiwa na Mungu ya kwamba kila hatua, kila uwayo utakapokanyaga hapo nimekupa upamiliki. Kwa hiyo ni nani atakayesimama kinyume na wewe? Kama Bwana amekupandisha, ni nani atakatabeza? Ni nani atakukataa? Haleluya, haleluya, haleluya. Mawazo ya mwanadamu ni tofauti na Mungu. Mawazo ya wanadamu walimuona punda hafai, lakini mawazo ya Yesu walimuona punda nafaa. Mawazo ya wanadamu walimfungia punda nje ya mji, lakini mawazo ya Yesu aingie na punda mji mtakatifu. Nasema hivi, hata kama wanaona wewe wokovu wako hautaingia mbinguni, ni wanadamu, lakini Bwana Anasema lazima uingie Yerusalemu, lakini Bwana anasema lazima ufike mji mtakatifu. Wanadamu wanakuona ni mdhambi, kila ukitazama wanakuona una dhambi. Hawa ni wanadamu, lakini Bwana anakuona wewe ni mtakatifu uliyeandikwa jina lako mbinguni, ya kwamba utaingia. Mwanadamu ni mtu wa kukosoa, mwanadamu ni mtu wa kukuona ufai, lakini Bwana anakuona unafaa. Yes. Ay. Najisikia vizuri kukuambia upendo wa Kristo, maana kama singekuwa Yesu wale punda wangeishije pale? Kama sio Yesu wale punda angeishije pale? Angeishi miaka yote pale, angetaabika. Ninajua majani angeisha, angemaliza kila kitu, hata maji sijui alikuwa na kunywaje. Kwa hiyo alikuwa na maisha ya taabu na njaa, lakini kwa msaada wa Bwana, lakini kwa msaada wa Yesu, yule punda kaondoka, yule punda katembea na wakuu, yule punda katembea kwenye kapeti hadi anaingia Yerusalemu. Nasema hivi, wewe ni zaidi ya punda, wewe ni zaidi ya waliokukataa. Utaingia kwenye mji mtakatifu, utaingia kwenye harusi yako ukiwa unapiga step, utaingia na mke wako ukumbini, watu watapiga picha ya kuangalia huyu ndiye au siye. Watu wataulizana huyu ndiye tuliyemkataa au ndiye mwingine. Nataka niwatie moyo vijana. Haleluya. Ulipeleka barua kwa binti, nataka nimuoe fulani. Haleluya. Kakuona ufai, kiatu chako, kakiona kiatu chako kimekaa hivi, anakuona hueleweki kabisa, nguo yako ya Karume haijanyoshwa, kama umenyang'anya kwenye mdomo wa mamba. Haleluya. Haleluya. Unakuta wanakukataa, wanakuangalia. Anakuuliza swali la kwanza, unafanya kazi gani? Una biashara gani? Una nyumba? Una gari? Wadada wa mjini wanasema, wanauliza una funguo tatu. Funguo tatu. Ya kwanza nyumba. Nitalala wapi? Kwani mimi nalala wapi? Kwenye mti. Ya pili anauliza una gari? Mama anaolewa na gari? Ya tatu anakuuliza una duka? Sasa sikiliza nikwambie, wewe unataka hivyo vitu, hivyo vitu vinapita. Nyumba inaweza ikawaka moto, gari linaweza likaanguka au likaharibika ukashindwa service, duka unaweza ukafilisika. Kama ulipenda duka, gari, nyumba, vikiisha hivyo unafanyaje? Nataka nikwambie kijana, kama kuna mtu ulimapproach akakataa, wewe usikae, usikasirike wala usikate tamaa. Mwachie Yesu, maana yeye atakuheshimisha. Siku moja yeye atakuja kwenye harusi yako. Wakati huo unafanya harusi hiyo, ya watu watakuwa wametoka mataifa mbalimbali. Inawezekana harusi yako ikawa babu kubwa, hata watu watashangaa ya kwamba inawezekanaje, mbona huyu tulimuona hafai, mbona huyu alikuwa hana duka, mbona huyu alikuwa hana biashara, leo mbona sherehe yake inakosti milioni 100 na kidogo. Nasema Yesu ukiwa naye yote yanawezekana, hakuna linaloshindikana. Mng'ang'anie Bwana. Haleluya. Sikiliza nikwambie wadada, haleluya, wadada, anakuja kijana, kumbe haelewi, anakuja anakuambia mimi nakutaka uwe mke wangu na nini, kumbe mpigaji. Haleluya. Kumbe mpigaji ana nia mbaya. Nasema hivi, wewe mpime kwa viwango vile vya kiroho, pime kwa viwango vile vinavyotakiwa. Mwambie unataka kunioa? Yes. Unataka kunioa? Okay. Mimi sina maswali mengi, siulizi una nyumba una gari una nini. Hata kama unalala chini ya mti inatosha.
Nasema hivi, nenda kwa mchungaji wangu, mueleze mchungaji mimi niolewe hata sasa, maana nilikuwa nategemea kupokea ndoa hata leo. Niko tayari na nimekamilika, nitakupenda, nitaishi na wewe popote, hata kama utalala chini ya mti, niko tayari. Nasema hivi, ukiona hajarudi, jipu. Haleluya. Nazungumzia habari za punda kuingia Yerusalemu ambapo hakutakiwa. Yerusalemu ilikuwa ni mji mkubwa ambao hakuna anayeingia mtu asiyefaa. Kwa hiyo Yesu aliamua kumchukua punda ili kuwafundisha ya kwamba mimi ni mfalme, lakini sijaja kutumikiwa, nimekuja kuwatumikia. Na mimi sitaki nitembelee vitu vya hadhi ya juu wakati kuna vitu vingine vinaweza vikafaa. Kwa hiyo alitaka kulinganisha ubora. Sijazungumzia habari ya uvumilivu. Nimezungumza habari ya nguvu na habari ya unyenyekevu, upole juu ya punda. Habari ya nguvu ya uvumilivu. Haleluya. Punda anaweza akavumilia kwa muda mrefu. Uzuri wake punda nyumbani tunao wa kutosha. Na wafahamu na wajua na yani naposoma huu mstari nasoma, yani namuona punda ambaye mimi nilikuwa namuongoza. Punda ni mvumilivu, ni mvumilivu kupita maelezo. Unamtoa nila alikuwa analima, unambebesha mzigo anaporudi. Ukifika pale unatua mzigo wa mpunga, unambebesha madumu, unaenda mtoni ni mbali, unambebesha maji, unarudi naye nyumbani. Hajala siku nzima anafanya kazi na hapigi kelele na hakatai, anaenda. Haleluya. Yuko tayari kufanya popote, mahali popote ambapo utampeleka, anavumilia. Ndio maana hicho kigezo pia kilikuwa kizuri kwa Yesu kumtaka huyu punda, kwamba hata kama watatuzongazonga tuchelewe kuingia Yerusalemu, lakini huyu atanifikisha tu. Hata kama unaona leo haujapata, hata kama unaona leo haujafanikiwa, hata kama unaona leo umekataliwa, hata kama leo mzigo umekuelemea, hata kama leo tatizo limekuzidi, hata kama leo jaribu ni zito, lakini wewe vumilia kwa sababu ndani yako naye Yesu. Vumilia kwa sababu naye Mgalilaya. Utakwenda, utakwenda. Hata kama majira hayasemi sawa sawa, wewe tulia na Bwana, maana anakokupeleka anajua, anajua naingia na wewe wapi, anajua na kupitisha wapi, anajua kitu gani anakifanya. Hata kama kuna mambo hayako sawa sawa, unaona kama kweli nimechoka, kweli siwezi, lakini ndani yako yuko Yesu, inatosha. Ndani yako ukiwa naye Yesu inatosha, unaingia Yerusalemu baba. Haleluya. Uvumilivu ni kigezo kikubwa sana cha walokole. Kuna wengi hawavumilii kwenye makanisa yao kwa sababu tu waliambiwa tu wewe haustahili kuwa hapa madhabahu hii, au wewe haustahili kutumika hapa, au wewe haustahili kufanya hiki kile. Anaona kama amevunjika moyo, anashindwa kuvumilia, hajui kwamba ndani yake amembeba mfalme zaidi ya yule anayekuambia kile kitu. Kwa hiyo wewe ukivumilia, Bwana atafanya hatua nyingine, Bwana atakuongeza pengine, Bwana atakupandisha pengine. Bwana anajua ya kwamba amekuleta, una sababu kuwepo. Kwa hiyo kuvumilia ndiyo matokeo ya ushindi wako. Unapovumilia unasogeza hatua nyingine. Unapovumilia unaelekea Kanani. Unapovumilia unaelekea kupokea chako. Unapovumilia unaelekea mji mtakatifu. Hakuna wokovu ambao utakuwa ni lelele mama. Kila wokovu ni wa kuvumilia, ni wa maumivu, ni wa taabu, ni wa mapito, ni wa changamoto. Lakini ukivumilia, Biblia inasema wale watakaovumilia hata mwisho ndio watakaookoka. Haleluya. Hiki kigezo cha kuvumilia wengi hawana. Unategemea uingie tu kanisani upokee kile ambacho walikuhubiria mtaani. Havipo kanisani, hivyo vipo mtaani.
Unaingia kanisani, walikwambia ukiingia tu kuna waume wazuri. Maana wainjilisti na sisi tukiwa mtaani, sijui Roho Mtakatifu anazidisha maneno, anasema ukiokoka tu utapokea mme mzuri, utapokea mke mzuri. Mme mzuri, mke mzuri hayupo kanisani, yupo huko mtaani. Lakini wewe mshike Yesu, hata kama leo hujatongozwa au kama kesho, jana, juzi hujapata, amini yupo, atakuja kwa wakati wake. Vumilia. Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu cha kuvumilia kilimsogeza, kilimkuna Yesu ya kwamba hata kama umemdharau huyu watamheshimu. Kwa hiyo Yesu akaamua kumheshimisha punda katikati ya Wayahudi waliomdharau punda. Bwana ameamua kukuheshimisha. Bwana ataamua kukuheshimisha katikati ya watu waliokudharau, katikati ya watu waliokukataa, atakuheshimisha. Nasema na kuheshimisha, ninajua kwa sababu hatukustahili. Maisha yangu nikikupa picha za kwanza leo huwezi kusema ndio mimi. Kuna watu wanapiga simu wanasema mbona unazidi kuwa kijana? Nasema kwa sababu nina Yesu. Wengine leo wamezeeka tuliosoma nao, wengine leo ni wazee, ukimuona unasema mzee. Haleluya. Wengine ukiwaona unaona mzee. Nikikutajia miaka nilionayo, ni kweli nimevutavuta chumvi nimekula, lakini ni kwa sababu ya neema ya Yesu. Bado inanitengeneza, bado inaniweka sawa sawa, bado inanipaka mafuta ya Roho Mtakatifu, bado nalipa. Nasema hivi, vumilia hata kama haujapata. Ni kweli tunaweza tukawa hatujapata, lakini ndani yetu yuko Yesu. Hiyo ndio kigezo cha mwisho. Umembeba Yesu, unamuishia Yesu, au tunakutana tu hapa? Kwa kumalizia, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika mstari ule wa 9 na wa 10, hata alipoingia Yerusalemu mji wote, mstari wa 10, hata alipoingia Yerusalemu mji wote ukataharuki, watu wakisema ni nani huyu? Hata alipoingia Yerusalemu, alipokuwa anaingia Yesu Yerusalemu, wakawa wanajiuliza ni nani huyu? Nasema Yesu hakutembea kwa miguu. Yesu alitembea juu ya punda. Kwa hiyo punda alikuwa katikati ya ule msafara. Punda alikuwa ndio amembeba yule mfalme. Wanaulizana kwa sababu kuna mtu mmoja amembeba. Wameulizana kwa sababu kuna punda aliyempeleka mfalme. Nasema hivi, siku moja watu wataulizana unapofanya huduma mahali mpaka wanasema kuna nini kinaonekana hapa? Mbona kuna taharuki? Mji mzima wataulizana ya kwamba hapa kuna tukio gani? Wanasema ni Yesu Mgalilaya ndio anayehubiriwa pale. Wakiangalia anayehubiri ni yule ambaye walimuona hawezi. Wakiangalia yule anayeimba mpaka mataifa yanamtafuta ni yule ambaye walisema hana sauti. Hapo ndipo Mungu anapompendea kuwainua walio chini, kuwashusha walio juu, kudhalilisha vile ambavyo vinajiita vina heshima, ili kuvionyesha nguvu vile ambavyo umevidharau. Ninatamka leo neema ya Bwana iwe juu yako. Ninatamka leo kupewa neema kuwe juu yako, hata kama watu walikuona hauna maana kwao. Natamka leo ya kwamba iko neema ya Bwana aliyenipa somo hili, hata kama walikuona haufai, iko neema ya Bwana jioni ya leo ya kwamba utapokea neema. Bwana aliyesema ya kwamba alipoingia Yerusalemu, aliingia punda akiwa anaheshimika, alitembea juu ya carpet, alitembea juu ya matawi, aliimbiwa sifa ambaye kuwa hasifiwi, aliimbiwa sifa ambaye waliona hafai, walimuona anafaa, walimshangilia, maana ndani yake Maana juu yake alimbeba Yesu. Nasema hivi ya kwamba hata wewe leo ukimbeba Yesu sawa sawa, popote utakapopita hawatakuona wewe, watamuona Yesu. Chochote utakachokifanya hawatakuona wewe, watamuona Yesu. Hata ukipita tu watasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, maana yale matendo unayoyatenda yanamdhihirisha Mungu, wala haulitukanishi jina la Bwana. Kila unachokifanya watakuwa wanamuona Mungu, hawakuoni wewe. Natamka neema hiyo ya urejesho. Kama kuna mahali ulikuwa umekwama, iko nafasi ya Bwana aliyemfungua yule punda kwenye mti akasema nina haja naye. Nasema ya kwamba Bwana na haja na wewe ili akutumie. Bwana na haja na wewe ili aanze na wewe upya. Hata kama watu walikurudisha nyuma, hao ni wanadamu. Anza na Bwana na haja na wewe, anza na Mungu na haja na wewe. Hata kama watu wanakuona hustahili, nasema Bwana naona unastahili kwa utumishi wake. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Bwana anataka uingie Yerusalemu. Yerusalemu ni mahali patakatifu. Yerusalemu ni mbinguni. Yerusalemu ndipo makao makuu tutakapoenda kuenjoy. Usirudi nyuma kabla hujafika Yerusalemu. Usiache kumbeba Yesu kabla hujafika Yerusalemu. Uwe mvumilivu hata kama hujapokea Yerusalemu, ingie. Hata kama hujafanikiwa, angalia mji mtakatifu. Yesu alikuja kwa ajili yako, ana haja na wewe. Sema amen. Simama kwa miguu yako, tumsihi Bwana, tumsihi Bwana. Ni kweli tumelizwa, ni kweli wametukataa, ni kweli hatuna kitu, ni kweli mifukoni hatuna, lakini tunamwamini Bwana ya kwamba watu wanatuona hatuna ni leo, lakini ipo siku watatuamkia kwa heshima, watatuona tunafaa, watatuona tuna maana, watatuona tunastahili kukaa katikati yao, maana waliona hatufai kukaa katikati ya mji, tukae nje ya mji. Lakini siku hiyo tumekaa katikati yao, tutakaa meza moja na Bwana, tutakula na Yesu katikati ya wale waliotukataa, katikati ya wale ambao wanatuona hatufai. Hiyo siku ninaisubiri kwa hamu, maana ndiyo shauku yangu. Sitaki kumwacha Bwana. Nasema na wewe usimwache Bwana, maana ndiyo siku ambayo tunaitazamia sana, ya kwamba mafanikio ni ya muda tu, lakini kumtaka Bwana ni zaidi sana, maana utaingia mbinguni pamoja na
Hallelujah. Yeah. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, Bwana, hakuna weza, hakuna Yesu, hakuna usiloweza, hakuna, hakuna usiloweza, Bwana, hakuna. Yesu, hakuna, hakuna. Nyosha mikono yako juu, mwambie Yesu, hakuna usiloweza. Hata kwenye afya yangu Yesu unaweza we. Hakuna kwenye maisha yangu, hakuna, hakuna usiloweza,
Sesi. Rimo papa seketa.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
Hakuna usiloliweza Bwana. Hakuna usiloliweza Mungu wetu. Hakuna linaloshindikana kwako Mfalme. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Baba yetu.
usiloliweza? Karabababo.
Wewe ni msaada wetu. Wewe ni kimbilio.
Je, kuna neno
Uliyemheshimisha punda katikati ya waliomdharau. Watoto wako Mungu tunakuita. Watu wametukataa. Watu wametubeza.
usiloliweza?
Wameona hatufai tena.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno kama ye karabababo.
Maisha tunaishi hayastahili Bwana. Lakini Mungu wa rehema upo. Mungu wa neema upo. Mungu wa neema upo. Inawezekana wametukataa kwa sababu ya maradhi tulionayo.
Yes.
Inawezekana wanatukataa kwa sababu ya CV tulizo nazo.
Kuna neno gumu lolote
Inawezekana wanatukataa kwa sababu ya muonekano tulio nao. Lakini Mungu unaweza.
usilo
Lakini Bwana unaweza. Mionekano ya kibinadamu tunabaguana.
liweza. Yeah, kuna Yesu, kuna neno Yesu.
Mionekano ya kibinadamu tunabaguana. Lakini upo Mungu usiyebagua. Upo Mungu usikae maagano.
Zekelele kerebobosa.
Uko Mungu usikae sheria. Haubagui sura, haubagui rangi. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Umesema, tazama, kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Watoto wako jioni ya leo tunakuhitaji tena.
Usilo
Tupe neema Bwana, tupe kufanikiwa, tupe kibali Bwana, tupe kuonekana tena katikati ya wale ambao wanaona hatufai.
karabababosete
Tupe vipawa Mungu ambavyo watu walivifunga mahali. Wewe Mungu unarejesha. Bwana uliyemrejeshea Samson, leo ninakuita mahali hapa.
kekelele karabababosete
Achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia nguvu, achilia uweza, achilia mamlaka, achilia uponyaji.
Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu.
Wengine wanaumwa, wengine hawastahili.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana ukatustahilishe.
Bwana, kwa jina la Yesu.
Achilia nguvu yako kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Rapakasekete kwa jina la Yesu.
Yes,
Huko moto ulao, huko moto ulao uliosimama kinyume, yule punda alifungwa, lakini Bwana ukatuma wajumbe ya kwamba mfungueni, mlete hapa, maana una haja naye na watoto wako Bwana. Viko vifungo vimefunga uchumi wao, vimefunga ndoa zao, vimefunga kazi zao, vimefunga biashara zao, vimefunga huduma zao, vimefunga mipango yao. Nami ninatamka kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, vifungo viondoke, vifungo viachie, vifungo viachie, vifungo viachie, vifungo viachie.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Afunguliwe, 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 afunguliwe kwa ule moto, kwa ule moto, kwa ule moto, kwa ule moto, kwa ule moto.
Toka kwa moto, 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 kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naruhusu moto, naruhusu moto, moto upite, moto upite, moto Roho Mtakatifu ukaondoe vifungo vyote, vikaachie vifungo vyote, vikaachie vifungo vyote, vikaondoke vifungo vya umaskini, viondoke vifungo vya ufukara, viondoke vifungo vya njaa, vikaondoke kwa jina la Yesu.
Kelele sakarababa zakaya mate, kwa jina, kwa jina, kwa jina, toka kwa jina, kwa jina la Yesu.
Toka, huna mamlaka, ninakuapisha ewe ibilisi uliyesimama kinyume na maisha yetu, uliyesimama kinyume na huduma hii, huna mamlaka.
Kelele kere baba. In the name of in the name of Jesus, kwa jina.
Toweka kwa moto, na achilia moto, na ruhusu moto upite, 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 upite.
Kelele in the name of kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu.
Ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo. Roho wa Bwana pita, ndio huyo. Roho wa Bwana pita, ndio huyo. Roho wa Bwana pita, ndio huyo.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu iko nguvu ya urejesho, iko nguvu ya urejesho. Neema yako Mungu wangu, neema yako Baba yangu inatosha, inatosha, itoshe, itoshe neema yako, itoshe neema yako, itoshe nguvu yako, maana Bwana ulitustahilisha tusiyefaa.
Hey!
Ndio maana tuko mahali hapa, ni kwa neema yako Baba Mtakatifu. Ninakusihi Bwana, achilia kibali, achilia mafuta, achilia nguvu, achilia uwezo wako, tukapokee kile ambacho Bwana kinastahili.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tupe neema kwa jina la Yesu.
Tupitishe Bwana, tupandishe Bwana, tukutanishe Bwana na connection mbalimbali za kiuchumi, za kibiashara, za kifedha, za kifedha.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu,
Za mali. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyebadilika.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakika unatosha, Bwana wa mabwana, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai.
Oh, yeah.
Ninalitia jina lako, jina lako ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia na wakawa salama.
Yeah. Oh, zekerere satakara bababo.
Tumekukimbilia watoto wako Bwana juu ya madhabahu hii.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, achilia nguvu yako, achilia neema yako, achilia ufunguo wako Bwana. Umesema katika Ufunuo 3 ule mstari wa 8, umeweka mlango ulio wazi mbele yetu, hapana mtu awezaye kufunga. Bwana kafungue, Bwana kafungue milango hiyo iwe wazi ya mafanikio, milango hiyo iwe wazi ya biashara, milango hiyo iwe wazi ya kupokea, milango hiyo iwe wazi ya uzima, milango hiyo iwe wazi ya ulinzi, milango hiyo iwe wazi ya kupaa, ya kufanikiwa, ya kuonekana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina, kwa jina la Yesu.
Kibali chako ikaonekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako watu wameiba nyota zao, wameiba nyota, wameiba nyota, wanazitumia.
Kwa jina la Yesu,
Watoto wako hawana kibali tena, hawana nyota tena.
kwa jina la Yesu, in the name of
Ile nguvu ya urejesho, ile nguvu ya urejesho ikashuke, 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 ikashuke.
ikatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea, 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 pokea urejesho, pokea, rejeshewa, rejeshewa kibali chako, rejeshewa biashara yako, rejeshewa uchumi wako, rejeshewa mume wako, rejeshewa mke wako, rejeshewa ndoa yako, rejeshewa ulinzi wako, rejesha kwa jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I receive it, I receive it in the name of Jesus. Rejesha Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huna mamlaka ewe adui, huna mamlaka ewe pepo, huna mamlaka ewe roho wa kuzimu. Ninakufunga, ninakufunga leo kwa jina la Yesu, maana Bwana amesema kila vifungo vilivyofungwa na wanadamu leo vinafunguliwa, leo vinafunguliwa. Yesu kasema, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na wasiwasoro kwa jina la Yesu. Kila mitego, kila mitego leo haina mamlaka kwa jina la Yesu. Asante Mfalme, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana uliyemheshimisha punda. Bwana, ndiye wewe tunayekutumaini, ndiye wewe tunayekuamini, ndiye wewe tunayekutukuza, ya kwamba utatenda, ya kwamba unatenda, hata sasa unatenda. Bwana, tenda juu ya kanisa lako kwenye madhabahu hii. Bwana, tenda kwenye madhabahu hii. Bwana, tenda juu ya kanisa lako. Bwana, tenda katika jina la Yesu.
Rekeseteko rimasakata. Wakati huu katikati yetu iko Baba. Pita mbele, pita mbele, Baba aweze kukuwekea mikono. Pita mbele, pokee neema, upokee neema. Pita mbele, Baba yetu yuko katikati yetu. Pita mbele, pita mbele. Roho Bwana anasema pita mbele. Baba yetu yuko mahali hapa, akuwekee mikono.
Thank you, Jesus.
Sogea mbele, sogea mbele. Kwa chochote kile ambacho unaona hakiko sawa sawa, leo iko neema tofauti na ya jana.
Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Sogea mbele.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Yekese rimokota.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus. Yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Nguvu za giza, nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina,
Yes. Kwa jina la
Bwana
Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za
Giza
zote
zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana
Yesu.
Neno hili limesemwa kwa ajili yako. Neno hili ambalo Mungu ameliweka kwa mtumishi wake, Mungu aliweka kwa ajili yako.
Mungu ameweka neno hili kwa mtumishi wake kwa ajili yako wewe ulioko ibadani siku ya leo, na wewe unayetufuatilia kutuangalia saa hii. Haiwezekani Yesu atake ujifunze neno kwa ukubwa huu for nothing. Liko jambo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Na kama neno linarudiwa zaidi ya vitabu vitatu, Mungu ana makusudi na maisha yako. Habari ambayo pastor ameifundisha imesemwa na injili zote. Yesu anazungumza kwa habari ya kumfungua mwanapunda kwenye injili zote. Marko 11 anaongea habari hiyo. Yohana 12 anaongea habari hiyo. Luka 19 anaongea habari hiyo. Mathayo 21 anarudilia anaongea habari hiyo. Mungu anataka mtu mmoja afunguke kutoka sehemu ambapo amefunga. Biblia inasema Yesu anataka kuingia Yerusalemu, lakini anakumbuka akiwa amebakiza kilomita 4 kuingia Yerusalemu. Yesu anakumbuka neno alilolisema kwenye Mathayo 11 ya kwamba kila mwenye mizigo ya dhambi atapumzishwa. Anasema siwezi kuingia Yerusalemu kabla niwafungue niliyosema wenye mizigo nitawapumzisha. Bado kuna punda amefungwa, sitaingia Yerusalemu mpaka afunguliwe. Ninazungumza na watu ambao uchumi wao umefungwa. Biblia inasema Yesu anapoambia mkamfungue yule mwanapunda, maana yake alikuwa amefungwa. Kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako mpendwa. Kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako mwana wa Mungu. Leo unazungumza, leo uko madhabahuni, hauna kazi. Hilo sio kusudi la Mungu juu yako ulie kwa habari ya kazi. Uchumi wako umefungwa. Kila unachofanya hakileti matokeo. Roho za madeni zimekuzingira, hautoki. Ukilipa moja unakopa mara tatu, unalipa matatu unakopa mara nne. Umezungukwa na roho ya madeni, hauna amani moyoni. Bwana anasema jioni ya leo ukafunguliwe pale ulipofungwa.
Amen.
Na yoyote atakayeuliza kwa nini umefunguliwa, ametoa tamko tutangaze ya kwamba Bwana ana haja na wewe. Ili haja ya Bwana itimilike ni lazima uwe huru. Ndiyo maana upo kwenye madhabahu huru.
Yes.
Hey. Sante Yesu kwa ajili ya watoto wako. Sante Yesu kwa ajili ya maelfu wanaotuangalia saa hii.
Yes.
Ninajua Mungu umeachilia neno kwenye madhabahu hii ukiwa una kusudi na maisha yao, una mpango na maisha yao. Inua mikono yako miwili hivi juu. Wewe ulioko madhabahuni na ulioko kule na unayeniangalia, inua tu mikono yako. Kama mpiga magoti unaweza kuinua mikono, fanya hivyo. Sema nyuma yangu maneno haya, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, leo niko madhabahuni pako, nimesikia ujumbe wangu.
Bwana Yesu. Leo niko madhabahuni pako. Nimesikia ujumbe.
Huu ni ujumbe wangu.
Huu ni ujumbe.
Huu ni ujumbe wangu.
Huu ni ujumbe.
Umesema na maisha yangu.
Umesema na maisha.
Umesema na maisha yangu.
Umesema
Nami niko madhabahuni.
nami niko madhabahuni.
Ninakuomba Yesu, neno hilo likatimie juu ya maisha yangu kuanzia jioni ya leo.
Ninakuomba neno hilo likatimie juu ya maisha jioni ya kila kamba, kila kamba zilizofunga maisha yangu, kila kamba zilizofunga biashara yangu, kila kamba zilizofunga uchumi wangu, kila
Kila kamba, kila kamba zilizofunga maisha yangu, kila kamba zilizofunga biashara yangu, kila kamba zilizofunga uchumi wangu, kila kamba iliyofunga ndoa yangu, kila kamba iliyofunga masomo yangu, leo kwa jina la Yesu, hizo kamba na zikatike, na zikatike, na zikatike.
yangu,
Vifungo vya magonjwa katika kwa jina la Yesu, vifungo vya umasikini katika kwa jina la Yesu.
Yesu.
Jina la Yesu.
Vifungo vya madeni katika kwa jina la Yesu.
Vifungo vya madeni katika kwa jina la Yesu.
Vifungo vya kukataliwa katika kwa jina la Yesu.
Vifungo vya kukataliwa katika jina la Yesu.
Kuanzia leo niko huru kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo niko huru Jina la Yesu.
Thank you Jesus. Baba, ninatamka kwa jina la Yesu, watoto wako wako kwenye madhabahu huru, nawe umeachilia neno kwa ajili yao. Nami ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo kila minyororo ya umasikini, kila minyororo ya kichawi iliyofunga maisha yao, ninaiapisha kutoka madhabahuni pako kwa jina la Yesu, iachie maisha yao. Mizimu ya ukoo iliyoungamanishwa na maisha yako imetengeneza connection na maisha yako. Leo naachanisha kitovu chako na hiyo minyororo ya kuzimu na hiyo minyororo ya mizimu ya ukoo kwa damu ya Yesu. Ninatamka uzima uwe juu yako.
Amen.
Badiliko likaanze juu ya maisha yako.
Amen.
Badiliko likaanze juu ya maisha yako.
Amen.
Utakapokuwa ukikanyaga saa hii, baada ya maombi haya ukakanyage na kibali cha tofauti, maana unaondoka ukiwa umembeba Yesu, mkiingia naye Yerusalemu, waliokuona ukiwa umefungwa wakashangae ukiingia mtu wa tofauti. Kwa jina la Yesu, hiyo iwe yako. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Simama juu kwa miguu yako uliyopiga magoti. Kwa dakika moja nataka utamke kwa kinywa chako, umshukuru Mungu kwa jambo lolote ambalo moyo wako una amani kumshukuru Bwana. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu sahihi. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Sante maana wamekusikiliza, sante maana wametii, sante maana wamejitoa, wamekuja mbele zako jioni ya leo. Na kwa ajili hiyo Mungu, ninatamka kama mtumishi wako ya kwamba yote yaliyokuwa yamejifunga juu ya maisha yao leo wamefunguliwa na wanaingia kwa ushindi kwenye kazi zao, wanaingia kwa ushindi kwenye ofisi zao, wanaingia kwa ushindi kwenye huduma zao, wanaingia kwa ushindi kwenye ndoa zao, wanaingia kwa ushindi kwenye vyuo na shule zao, katika jina la Yesu Kristo. Pale walipofungwa watakutwa hawapo, kwa maana Bwana una haja nao.
Yesu, sina jina, sina jina lingine,
Yes. Yes, Lord. Yes. We glorify your name, God.
jina lako ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
We give you all the praise and honor. Yes, Lord. Yes, Lord. Sema asante Yesu, maana niko huru na vifungo vyangu vimekatika kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, maana niko huru na vifungo vyangu vimekatika kwa jina la Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi alafu kachukue nafasi.
Amen.
Haleluya. Watu wa Mungu, nataka muelewe neno hili ambalo Pastor Patrick amelifundisha, Mungu alilikusudia juu yetu. Haleluya. Mungu alilikusudia juu yetu. Jambo la msingi ambalo uendelee kukumbuka ni moja tu, kwamba punda aliyefundisha habari zake hapa, Biblia inasema wakati anaingia Yerusalemu alitandikiwa nguo, yani amewekewa red carpet ili aweze kupita kuingia mjini pamoja na Yesu. Lakini kilichosababisha nguo zitandikwe sio kwa sababu punda ilikuwa inapita, ni kwa sababu punda ilikuwa imembeba Yesu. Usalama wako ni kwa sababu umembeba Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Asante Pastor, maana umezungumza vitu vinavyoeleweka kwa urahisi zaidi. Biblia inasema Wakati anamfungua yule punda mwenyewe akauliza na akajibiwa sawasawa na Yesu alivyosema. Wakamwambia Bwana ana haja naye na atamrejesha. Ukisoma kwenye Marko amesema vizuri, anasema na atamrudisha. Lakini hata nyinyi mnasoma maandiko, punda alivyoingia Yerusalemu ikawa ntole. Haleluya. Yaani mimi andiko hili nalipitiaga mara zote, nasemaga yani hii story ilikuwa inanihusu mimi. Niliwahi hapa ushuhuda nikasema siku niliyokuja da, kama punda alikuwa na watu waliomsindikiza punda wenzie, ndio wale wenzangu waligeuzaga. Yaani mimi nilivyoingia. Hey. Lakini wakati mwingine najifunza nini wana wa Mungu? Najifunza hivi. Kuna sehemu unapotaka kuingia ni lazima uwe una biti, uwe na mkwala, usiende kinyonge nyonge. Yerusalemu ni tauni, sijui unanielewa, ni tauni. Yesu ametoka kuhubiri chaka. Hapo unaposikia wakafika jirani na mlima wa Mizeituni, bahati nzuri nimefika hilo eneo. Yaani kuna point ukisimama unaiona Yerusalemu ndio ile pale. So Yesu akapiga hesabu, mimi nimetoka vijijini huku ili walioko tauni wajue na mimi nipo naingiaje. Haleluya. Na hiyo ni nyakati za punda kama pastor alivyosema. Can you imagine kama leo Yesu angekuwa